Nimehuzunika sana kwa kumpoteza mamangu mzazi kwa njia tatanishi ambayo siwezi elewa. Tulipata ripoti ya kuwa mama aliaga dunia akiwa kwa boma ambayo alikuwa akifanya kazi ya nyumba, na kulingana na ripoti ambayo tumepata kwa kifo cha mama tuelewi.
Na tumefuatilia hii case hadi tumeenda police station, hakuna usaidizi. Tumefuatilia tukasikia mamangu alikuwa anafanya kazi kwa boma huko side za Naginga. Saa alikuwa anafanya huko kazi, amekufa kifo, akasema amejinyonga. Tumetoka postmortem, tumepatikana postmortem, mamangu hakujinyonga, mamangu aliuawa. Saa kwa haki kwa Kenya, tafadhali mtusaidieni, tuko na huzuni, haki itendeke. Tumetoka police station, hakuna mwenye anatusaidia. Tukienda wapi natutuma kwa DCI. DCI hakuna usaidizi. Tafadhali tunaomba, tuko na huzuni sana kwa hii boma ya Mary. Na Mary ni mamangu na alikuwa anangoja hii boma, na hiyo ndio tumetegemea. Na tunaomba usaidizi. Kwa hayo machache, tumachie ulimwengu itusaidie.
So tumerudia result, wametuambia mama alikosa pumzi. Sasa hatuelewi. Sisi chenye tunalilia ni haki, haki itendeke. Tunataka haki kwa mama yetu Mary. Mama yetu hakuwahi kosea mtu, mama yetu hakuwahi ibia mtu venye walisema wameiba pesa. Mama yetu alikuwa mama mzuri sana, hajawahi kosea mtu. Tunataka haki itendeke.
Yangu ni ombolezi, tunaomboleza kwa kumpoteza shemeji yangu. Ni jambo la ajabu sana kusikia kwamba shemeji yangu alikuwa domestic worker, mfanyakazi wa nyumba, na ameuawa kwa nyumba. Kwa hiyo nyumba alikuwa anafanya kazi, ndio aliuawa hapo ndani. Alifungiwa na mlango nje, mlango ilifungwa nje, akauawa huko ndani, ama aliuawa ndani, alafu mlango ikafungwa nje, ikawekwa kifuli. Hangeweza kujinyonga ndani ya nyumba kama amejifungia mwenyewe nje. Na hakuna siku mtu atajinyonga kwa nyumba kama amejifungia nje. Huyu kijana alifanya hiyo kitendo, ako tu hapa hapo Linaginga, anatembea kwa nyumba za chang'aa akisema I'm untouchable. Mimi siwezi guzwa, hakuna mahali nitapelekwa. Ndugu yangu ni kazi yangu ni mkubwa, siwezi shikwa na siwezi pelekwa mahali popote. Ninaomba serikali mtusaidie. Kama itakuwa hivyo ndio haki ya kushield muuaji, basi hatuoni mahali tunaenda. Tunaona ni kama tunaishia na tunaona ni kama tunakufa. Kwa sababu watoto wangu wataenda kutafuta huyo kijana mahali anajisifu, na wakishampata wamuue, nitakuwa na kesi mbili, kesi moja ya watoto na kesi nyingine ya mama yao. Nitasaidika na nani? Sioni mtu wa kunisaidia.
Mimi hufanya kazi mbali. Mimi niko na huzuni ya kwamba mamangu ninaitiwa kama mama ako mochari na mamangu alikuwa mzima. Tukifuatilia wanasema mama alijinyonga, na tukiangalia kwa postmortem mama hakujinyonga. Tunaangalia sasa hii Kenya tukimbilie wapi wamama? Wamama sisi mnatumalizia wamama na sisi tunabaki na huzuni. Sisi mama yetu ndiye alikuwa nyumba yetu, mama yetu ndiye tulikuwa tukifika nyumbani tukipata mama tunasema mama asante. Sasa tunauliza tunaelekea wapi Kenya ya saizi? Watuelekeze penye tunaelekea. Juu hata kama sisi tunakubalia na result ndio sawa, mama alijinyonga, alikosa hewa kwa hiyo nyumba. Hiyo nyumba ni ya ceiling board. Hiyo nyumba iko na kila kitu. Hiyo kamba yenye waliwekea mama, kwa nini wanamwekea mama wanamdanganyia? Kwa nini wezi wanasema ni hewa ndio ilipunguka? Hiyo hewa watueleze ilikuwa aje?
Hello? Tarehe 29 mwezi wa 5, kitu kama saa 2 ya usiku hivi, tulipata ripoti kutoka kwa chifu wa area ya Mahanga Mungoma kwamba kuna mama amejinyonga. Kawaida sisi kama polisi tukipata ripoti lazima tuende tuhakikishe ni kweli ama ni uongo. Police officers wakiongozwa na OCS Vihiga Police Station walienda mpaka mahali ilisemekana mama amejinyonga. Kweli kufika wakapata mama wa miaka kama 58 hivi amejinyonga kwa nyumba yake akitumia leso, ametumia leso kwa juu ya rufi, amejinyonga.
Polisi wakamtoa, wakamtandika chini kama kawaida, wakachukua mwili wakapeleka mochari Vihiga County Referral Hospital mochari. Polisi wakingojea postmortem ifanywe na daktari wa serikali. Baadaye postmortem ikafanywa na daktari wa serikali akasema hakuna injury yoyote kwa mwili ndani na nje, na akasema hii ni ilikuwa suicide ya kawaida. Familia wakawa na wasiwasi na hiyo uamuzi wa daktari. Sasa daktari na polisi wakaambia familia, kama mko na wasiwasi mnaweza tafuta daktari wenyu pia akuja afanye ndio mridhike. Wakachukua hiyo ripoti wakaenda kuona daktari wa serikali mwingine huko Kisumu. Hiyo daktari kuona akasema ni kweli, hii ripoti ni ya kweli, hakuna njia ingine, hii ni ya kweli kabisa. So baadaye familia ni kama wameridhika na hiyo ripoti ya daktari huyo wa kwanza. Mpaka saa hii hatujasikia maneno yoyote. Familia wanapanga kuzika huyo mtu, lakini so far hatujasikia maneno yoyote. Na polisi tuko tayari, kama kuna maneno yoyote mpya yanatokea watuletee, tuendelee na uchunguzi. Hakuna mtu yoyote. Walikuwa wanasema tu kuna mtu tunajua, lakini hawakuwa wanasema jina. Kuna mtu tunajua, lazima baadaye tutasema ukweli. Lakini wakati postmortem imefanywa, wakaona kweli huyu mama alijinyonga, hakuna ripoti yoyote wameleta kusema ni mtu fulani.